Na ni asante nishiriki na nyinyi, mniombee, mnilee. Tutakuwa na nyinyi pamoja. Bwana asifiwe. Na nimetembea na nyumba yangu yote.
Karibu, karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Mero Ng'ang'atinda, natoka Mkanguko, lakini tulifurahia mambo yenu, mlikuwa kwa matanga pale, hiyo ikafanya
Jana.
Tutatafuta mpaka tufike.
Karibu.
Na Mungu ametuongoza mpaka Tuko pamoja.
Amen. Karibu.
Karibuni. Next.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mrambi Dominic, mwanawe Mama Daisy. Nimefurahi kushiriki na nyinyi, ila mimi si mgeni vile, mimi hushiriki na nyinyi.
Nataka nisikie ushuhuda wako papa. Siku moja ulipiga magoti hapa tukiomba.
Na Pastor Apostle Z Aliniombea nikiwa shule, na sasa hizi nimefurahi kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani.
Amen.
Aliniwezesha nikatoboa mkondo. Sasa hii naenda university.
Anaenda university.
Naweza sema kwamba ni shukrani tele kwa Mungu, Mwenyezi Mungu. Asanteni.
Amen.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuwasili hapa, lakini nimeshukuru vile service yenu iko. Imenifurahisha sana, hata kama ningekuwa huku ninge maintain. Lakini kwa vile niko mbali, lakini hata kama niko mbali familia bado iko huku.
Familia wako hapa.
Itakuwa ina attend na iki attend pia mimi nitakuwa na attend. Niko na mrai.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Wilson Opati. Madam Daisy ni anti yangu. Nilikuwa nimekuja kumtembelea.
Leo mlikuja na dola.
Nikaona ni vyema nishiriki na nyinyi pia. Niliona ni heri juu leo ndo siku yangu ya kuzaliwa. Lazima juu
tukuimbia happy birthday. Very good. Anaitwa nani?
Wilson Opati Were.
Wilson Ba? Yeah. Mwenye chake. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Wilson. Happy birthday to you.
Na niliona ni vyema nitangulize hii mwaka yangu, naingia mwaka 24. Ni vyema nitangulize kanisani at least. Mungu anibariki. Amen. Asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi kwa majina naitwa Lilian Limera. Nimetoka kwa Daisy, lakini sister yake Jerusalem.
Amen. Karibu.
Nimependa kushiriki na nyinyi leo.
Karibu sana. Karibu.
Masibao yetu ya leo washiriki ni kiemo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Jackton Sangoro, lakini mimi si mgeni sana sana. Na hebu ako huko? Tuko na nyinyi pamoja.
Amen.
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 Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu, nimekuja leo kushiriki na nyinyi. Kwa majina naitwa Gladys Okoye. Nimenikaribisha.
Hiyo ni shemeji yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina ni Margaret Ongaji.
Na wengi wananifahamu hapa. Mimi nilikuwa mshiriki wa hapa tangu kitambo kabla kanisa haijajengwa.
Tukianza tukiwa chini ya miti.
Tukiwa chini ya miti. Na vile Mungu amenipea nguvu kidogo, nimeona wacha niweze kuingia.
Amen.
Lakini tuko pamoja na
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi narudishia Mwenyezi Mungu shukrani jinsi amenilinda, amenifikisha tarehe 8 mwezi wa Januari, kama ningali mzima na kupumua katika uwezo wa Bwana. Mwenye alifanya nifike hapa ni mama wa Dani. Aliniahidi tutakutania hapa. Nikafika hapo, nikakaa, nikamngoja. Sikumuona, mwenyewe nikaamua niingie.
Ingia.
Kwa hivyo nahitaji maombi yenu.
Anakuja kwenye mwako.
Ni hayo tu kwa majina, ni Esther, natoka hapa Igunga.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lona Atichi, nikiwa mzaliwa wa Luanda Usikhani. Nimekuja hapa mara yangu ya kwanza. Ningeshukuru, ningependa nishiriki na nyinyi. Mwenye kunileta hapa ni mama yangu mzazi, alikuwa hapa juzi na akatuambia leo wote twende tushiriki hapa. Sasa nimekuja na wanangu ambao ni wajukuu wake, ningeomba tuwe pamoja.
Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Grace Akiki. Nimeshukuru Mungu amenipa uwezo wa kufika mahali hapa. Nashukuru. Kuanzia leo napenda kusema nitakuwa mshirika wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Vincent Olkoe kutoka Waluka, lakini tulinunua shamba wa Kabras. Mimi unavyoniona hivi unaweza dhani mimi ni mzima, lakini nimesumbuka sana. Nilikuwa na ugonjwa wa rashes kwenye miguu. Ugonjwa huu ulikuwa unafika mahali usaha unaanza kutoa usaha nikiwa darasani. Nimeteseka sana katika masomo yangu. Ugonjwa huu ulikuja ukakuja upande wa juu, nimekuwa naumia. Lakini kila daktari, nikienda daktari wa hospitali waliambia nagonjeka fungal. Nikienda daktari wa kienyeji naambiwa mara nimetupiwa. Sasa kila daktari ako na jina yake. Sasa nimesumbuka sana katika masomo yangu, jambo hili limenifunga sana. Lakini nilikuja hapa na mwalimu, mwalimu aliniambia naweza saidiwa mahali hapa. Naamini Mungu.
Nataka tusimame. Focus it, eh? Take it so seriously. Nini mbaya? Nini nakutesa?
Nilikuwa nagonjeka ni rashes nilitoka kuanzia darasa la 8 kutoka kwenye miguu. Nilivumilia nifanye mtihani wangu, nikajaribu nikapata 319. Sasa ugonjwa huu nilikuwa navaa viatu nikiwa class 8 vizuri. Kwenda form 1 mambo yakakuwa mabaya zaidi. Hata mwalimu ndiye alikuwa ananiona nikiwa shuleni. Nimefungwa pamba kwa miguu, natoa usaha, miguu natoa usaha. Nimejaribu mbinu mingi, wazazi wamenisaidia lakini haisaidiki.
Sasa pengine taeleza kidogo, huyu kijana ndugu zake nimewafundisha huko Maka. Walienda university wakamaliza, wanafanya kazi kubwa. Sasa alianza kuwa na hii shida akiwa form 2. Wakiniambia kwamba nimwombee ruhusa, wanatembea bila viatu. Sasa vile ndugu yake amekuja, nafikiri hiyo shida imemsumbua, akifika kidato cha tatu. Sasa ule uvimbe na usaha ambao unatoka huko chini, huko kwa miguu, sasa umerudi hapa katikati hapa. Sasa saa yote darasani anajikuna, hasomi, mpaka karudi sana kimasomo nyuma. Sasa waliita academic counseling, wale alifanya vibaya, ndugu yake akamleta. Sasa nafikiri shida yake ni kwamba ana concentrate kwa kujikuna kuna na masomo inakuwa ni ngumu. Sasa nimeenda hospitali nyingi imeshindikana.
Leo itatendeka. Leo itatendeka. Mwalimu Robert, nimeshangaa, nimetoa kiatu tu saa hii hapa. Nikajikuna huko ndani. Nikashangaa ni nini inafanyika. Kumbe ni huyu. Na wakati nimesimama hapa mguu wangu umenyamaza ghafla. Bwana uliye hai.
Ninakuomba kwa jina lako, ukanituma kwa mataifa, ukanipa mto wa uponyaji. Sasa kijana ameletwa, Bwana, shule hii nataka ikujue kwamba ndiwe mponyaji. Haijalishi amehangaika, haijalishi wamemwambia, haijalishi wameona, lakini wewe unanitumikia, waweza nyausha, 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 waweza nyausha. Inanyauka sahi. Inanyauka sahi. Mtu akuje nyuma yake haraka. Inaweza nyauka sahi. Mtu akuje nyuma yake haraka. Inaweza nyauka sahi. Kuzimu hamuna mamlaka. Miroho ya giza hamuna uweza. Toka sasa. Hauna nguvu. Wewe shetani. Hauna mamlaka. Ndani yake. Toka haraka. Toka haraka. Kilio. Toka sasa. Nduru. Alikufa. Alizikwa. Toka haraka. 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 Fire! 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 Yo, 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 yo. Toka! Fire! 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 Ramozanta uboze. Inena mubozaka nteya. Inena nafasi. Toka akisikia. Toka akisikia. Huyo mzee. Huyo mzee mwenye huo unaota kila wakati. Mtu mwenye anatoka wadudu unamuota kila wakati. Ndio huyo anaenda. Ndio huyo anaenda. Haujaniambia ndoto zako, sijajulishwa chochote kukujua, sijakujua, sijawahi kutana na wewe. Huyu mzee ndio huyo anaenda, ndio mwenye huo usaa, ndio huyo anaenda, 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 anaenda kabisa. Nimemkemea. Hana mamlaka kuanzia sasa, hana nguvu kuanzia sasa, hana mamlaka kuanzia sasa, hana nguvu kuanzia sasa. Unaona Mungu akikausha hivi vidonda vinakauka, upele unakauka, usaa unakauka, kuno inaisha katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu, ninakuponya leo hii. Yes. Nuru yenu itang'aa na mtapambazuka. Naachilia unabii juu yako leo hii. Umeteseka mikononi mwa matibabu wengi, wenzako wameogopa kukaa karibu na wewe. Umeumia sana ndugu, na kuanzia sasa Mungu akupe mwili mpya usio na vinonda, usio na usaha. Yametendeka kwa utukufu wa Mungu, na kila mtu aliyekuona na yeyote aliyekujua atajua kwamba Mungu ametenda. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good, and that is nature. Wow.
Kwa majina ni Lucy Tera. Si mara ya kwanza kuingia hapa, nilikuwa hapa wakati wa Jordan nilianza. Lakini hali ya maisha imefanya nimepotelea nje. But mniombee. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen. Thank you, Rose.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Brian Atich.
Amen. Kutoka?
Luanda.
Madhabahu shiriki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nafikiri mimi ndio nyanya yao mtoto. Huyu ndio msichana wangu mkubwa huyu mwenye alikuwa anaongea hapa. Ule ni mtoto wake wa kwanza. Jumaa ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuja hapa.
Ijumaa.
Nilikuwa na Mama Rose Tenda. Huyu mtoto, hawa wajukuu wangu, ule mwingine anasumbuliwa na tumbo. Alimaliza form 4. Na college imekuwa ngumu njia za pesa. Sasa ndio ninataka muombeeko, njia zifunguke. Kuna mwingine anaenda form 2. Tangu watoto wafungue hajaenda shule. Lakini yote nimewachia Mungu.
Amen.
Huyu naye na ujanja mwingine ndani mwake. Nafikiri sijui damu ya ukoo. Naomba.
Anafanya aje?
Kwa shule alianza vizuri. Sasa amerudi nyuma. Fika standard mwaka jana ameanza ujanja mwingine, mara simu nini, mtu analilia masimu. Mimi najua kupenda kwake.
Itatendeka.
Muombe.
Mungu atamguza.
Huyo msichana wangu.
Amen.
Watumishi watu wa Mungu, tunazaa mtoto aoleke. Hata kama sio mahali pa kula, lakini akaa kutembea tu kwa nyumba, sio kana mtoto kwa nyumba. Sasa msichana wangu nimekaa naye kwa nyumba.
Vile mnajua mambo mengi, matusi nini na nini.
Leo Mungu amefungua maisha yao.
Na mimi ndio baba, mimi ndio mama.
Mungu amefungua.
Sawa.
Wacha shauku, ulisikia mafundisho? Tutatabiri juu yao waoleke.
Sawa.
Sema waoleke.
Waoleke.
Na siku hizi mmeogopa mabwana. Sema waoleke.
Waoleke.
Sema waoleke wewe.
Waoleke.
Sawa, imeisha hivyo.
Kwa jina naitwa Felista Tich kutoka Pale Mboa.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen. Thank you.
Madhabahu yetu ya siku ya leo, washiriki wote na wasalimu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi nikisimama hapa kwanza nimshukuru Mungu kwa kunitoa umbali nimefika mahali hapa. Nashukuru sana. Hii ni siku yangu ya mara kwanza kuja. Kuna siku mzee alitoka kwa nyumba akapotea akakuja huku, nikamuuliza, leo ulishiriki wapi? Akaniambia, siwezi nikakwambia, wewe mwenyewe uende ufanye nini ujionee.
More.
Sasa leo ndio mara yangu ya kwanza nimekuja. Nimeona, nimefurahia sana. Kwa majina naitwa Anna Mchanga. Asanteni.
Mchanga. Wasami mchanga. Wabukusu. Wewe ndio nilipigiwa simu. Tengeneza chapati. Tulisema tutaiba mahali tarehe 15. Tengeneza chapati kila mtu. Haya, tuweke kwa rolling pin. Tuinue rolling pin juu. Tuachilie. Basi upelekee Sami hiyo chapati. Sawa sawa. Amen.
Waliokalia madhabahu chini ya Apostle, washiriki wote, Bwana asifiwe. Amen. Umwami yechomiwe. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu amekuwa mwema, ananipa afya. Bwana asifiwe. Mimi ni mara yangu ya pili kuingia hapa Jordan. Nilikuja mkesha
Amen.
na mke wa pasta ni dada yangu mkubwa. Tunafanana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo moyo wangu unanuia tushiriki pamoja na munilee na
Yeah! Mtu amenyamaza.
Bwana asifiwe. Usinichokoze. Ukinichokoza nitakasirika. Bwana asifiwe. Na sitaki tukasirikiane, tupendane na tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Najua wengi wananijua hapa. Nani ananijua? Bwana asifiwe. Mimi naitwa Alice. Sina jina lingine. Novano ya
Zamwami wo mwikulu yetse atende naomba sukosi amakuwa kanyasaye kabola wetutuye achende nawe wetutuye mwami arakhwesula wetutuye araule myomoyo siyachenda nabekhonyi nababi wetutuye achende nawe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda kunyenyekea, ndio maana ninakaa jinsi nilivyo. Mungu awabariki.
Barikiwe.
Nikiheshimu madhabahu ya siku ya leo, Wakristo kwa ujumla, Bwana asifiwe. Wale wenye mikono, wale wenye uhai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kwangu niko na furaha kubwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri hii si mara yangu ya kwanza, ni mara ya pili. Na mara ya kwanza wakati nilikuja hapa nilikuwa mnyonge sana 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 sana. Bwana asifiwe. Nafikiri wakati huo nilitoa ushuhuda yangu. Bwana asifiwe. Wakati wa leo mimi nimekuja tu kurudisha shukurani. Bwana asifiwe. Nimekuja kurudisha shukurani kwa sababu yale nilitendewa ilikuwa makubwa. Bwana asifiwe. Apostle, nampenda.
Amen. Amen.
Naweza sema ni baba yangu.
Amen dada.
Sababu wakati ule nilikufa alinizaa upya. Bwana asifiwe.
Uka ya.
Bwana asifiwe. Niko na furaha sana.
Helen. Wenye hawakuona Helen hawawezi sema. Sisi tuliona. Wapi Jackton? Aliona. Na Sami mchanga. Tushangilie tu maana Mungu alikufa. Hata nikieleza hutaamini, alikufa na Mungu akamwamsha. Amen.
Bwana asifiwe.
Endelea.
Ilikuwa Friday, nilianza kusikia tu msukumo fulani. Enda Jordan, enda Jordan. Nikasema nitaenda. Vile ilifika jana Saturday, nikasema sitaki niwache kama
Kuna shida ya kuni, maji, nini, nijiandae mapema. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu mkutano ya Mungu huwezi ukaipimia saa. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa napasua kuni, kuni iliruka ikanigonga kwa macho. Hata mkiangalia hapa kuna alama. Bwana asifiwe. Nikajua hiyo ni pepo. Bwana asifiwe. Na nikasema pepo haina mamlaka kwa mwili yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu najua lengo ilikuwa initoboe nini? Macho. Nisione kwenye ninaenda. Lakini wacha nishukuru Mungu. Ni mkubwa. Ingawa nilimwagika damu mingi, lakini najua Yesu ndio damu ataniongezea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasikia kuna kawimbo kananikujia, nataka niimbe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye anajua ananisaidia, lakini najua mnajua nyinyi wote. Nataka tupige makofi kana kwamba kesho hatutapiga tena. Bwana asifiwe.
Tutatwanga. Amen.
Ni